Wana scenario nyingi. Sir Alex Ferguson uzuri wote wa Beckham, kuna time waligombana. Umeelewa? Mambo ya mpira. Kocha anakuwa na decision. Sisi wa nje tunapenda kudictate decisions za watu wa ndani ambao sometimes ni very za kiprofessional kabisa. Yupo Farid Musa mechi za Nabi alikuwa anakaa bench, ila Nabi alikuwa anamtumia Farid namba 3. Farid alikuwa winga kulia, winga kushoto. Kuna time alikuwa anamtumia Kilaka kama kiungo. Kuna mtu alilalamika, mbona alihamishwa mara kumi na alikuwa achezi sana Yanga, si ndio? Sasa hivi Yanga wameongeza namba 5. Kwa hiyo ukiangalia scenario moja unaweza ukaiona moja. Haya, Msheri anadaka lini? Khomeini kadaka mechi ya Coast, utamuona lini? Lakini Diarra ni bora. Na ili Diarra atoe kipa tuzo kipa bora, inabidi awe na clean sheets nyingi kikanuni. Anazipataje kucheza mechi nyingi ambazo zitamkata Msheri, zitamkata Khomeini unless they prove otherwise. Kimataifa the same. Kwa hiyo Diarra inabidi acheze mpaka aumie na ingie mtu kipa mwingine au underperform. Juzi wametoka hapa Baka na Job. Baka red card, Job kadi tatu za njano. Amecheza Mwamnyeto, amecheza na Aziz. Mwanzoni wa kuruhusu Aziz kaumia katoka kaingia Aucho. Yanga amefungwa 3.
Yeah.
Lakini Bakari nahodha amepoteza nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo kocha anaweza kutumia mfano kwamba kuna wachezaji mimi siwezi kuwafanyia rotation kwa sababu uwezo wao huwezi kutafuta mbadala. So kila mtu, so kila mchezaji Yanga na mbadala ambaye anaweza kutoa ile quality. Mfano kikosi tunataja tu, lakini kuna sehemu dunia nzima hii iko exception. Madrid wakimkosa Vinicius is another story. Wakimkosa Liverpool, wakimkosa Mo Salah, hii sio Liverpool ambayo tumezoea. Ukienda Bayern wakimkosa Harry Kane kwa sasa, that's another story. Inter Milan ukienda ukimkosa Lautaro Martinez the same. Kwa kila timu ina mchezaji aidha mmoja au wangapi ambao ukiwakosa. United ukimkosa Onana, jazi linazama. Umeelewa? Kwa Yanga ukimkosa Diarra huwezi kupata Diarra golini kwa sababu alikuwepo. Ukimkosa Bakari na ukimkosa Job na Baka at the same time, majibu tushayaona wote.
Kabisa.
Kwamba yani ukimuuliza kiongozi wa Yanga tu anakuambia tuwapongeze Azam au Tabora ametucheza vizuri, tulikosa backline yetu yote. Kwa hiyo wanajua wale huwezi kureplace. Na hiyo kwenye backline ndo Kibwana Shomari yupo. Kwa hiyo Gamondi tunaweza tukamsema tu kwa sababu tunaweza kuongea. Lakini in actual sense sio kila mchezaji can replace. Au tunakaga nje anacheza Salum Abubakar sure ball. Zipo moments tunaona kabisa hapa Yanga wanammiss Aziz. Kuna technical fouls Babu Kaji azicheze, unajua hapa kweli leo sio Aucho huyu.
Yeah.
Lakini what if leo Yanga tu wacheze wamtoe Stephane Aziz? Yule ambaye yuko kwenye form. Msimu uliopita alikuwa Aziz, alikuwa Pacome, alikuwa Max, lakini aliyefunga sana alikuwa Aziz. Aliyeassist sana timu yao yote alikuwa Aziz. Kwa hiyo he is exceptional. Hao wengine wanaweza kukusaidia kuwin mechi kwa namna fulani, lakini mechi ikimhitaji winner, ukimiss Aziz, hiyo ni Yanga tofauti. The same kwa Simba. Ukiwaona timu yao inavyocheza kwa sasa hivi, kwa sababu wanajitafuta, unaweza kuhisi kila sehemu kama hamna mtu. Umeona? Mtu yote akikosekana anaweza akareplace yule. Labda wana upana wa kikosi ambao tunahitaji kuuona kwa ukubwa, wakikosekana wengi itakuwaje? Maana sasa hizo wamemkosa tu Kagoma kidogo, tumeona wachezaji wamereplace. What if baadaye akikosa wengi itakuwaje? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani issue ya Kibwana, ugomvi upo usiwepo. Kibwana anazidiwa uwezo wa mbali na Yao Kouassi Attohoula, na Yao Kouassi hana mbadala wa level yake, na ndio maana Max analazimika kucheza kama wingback ya kulia at least kufidia ubora ambao Kouassi anatoa.
Okay. Tukimalizia hapo kwa Young African, inasemekana ili jahazi la kufunga goli tatu limeondoka na Musa Ndao na nafasi yake inaweza ikachukuliwa na Molin. Kwa mfumo ambao alikuwa anacheza KMC ama uwezo wa Molin binafsi, ni kocha ambaye ataenda kumsaidia vizuri Gamondi kufanya Yanga ifike nchi ya ahadi.
Kumsaidia, kumshauri, kumsaidia kupokea alichoambiwa na afanye kazi. Anaweza kufanya. Anaweza kufanya kwani kumtathmini kocha msaidizi huwa kuna ugumu unless kocha mkuu akili mwenyewe kwamba mimi unaniona mimi, huyu ndo brain yangu, hapo unaweza kaongea. Lakini mtu kama Carlo Ancelotti anasifiwa, lakini mtu wake wa mbinu ni yule mwanae kumzaa mwenyewe, anakuwa naye pale kila muda. Anamwambia bwana coach, hii mechi tunahitaji striker. Kama ile mechi ya Bayern, Ancelotti ndo alisema bwana kijana wangu aliniambia tunahitaji striker sababu defenders wa Bayern wanatoka out of position. Na alivyoingia Uselo akapiga goli hizi, timu ikaondoka finali.
Akatia mbili.
Kwa hiyo ni mpaka coach mwenyewe admit. Kinyume na hapo tunawaona tu wako pamoja, tunawaona tu kwenye labda kuelekeza hapa na pale, ila tukiamini mbinu zote ni za kocha mkuu.
Kwa hiyo kuna ugumu wa kumuongelea kocha msaidizi na kumaliza maneno. Lakini kingine sijui Musa Ndao anaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni msaidizi tu, kumbuka. Kama mkuu anabaki ambaye anafanya all decisions, manake Ndao sijaona shida yake.
Mm.
Labda zile issue za discipline mbovu, lakini Gamondi pia nazo.
Anazo.
Kwa hiyo kwa Musa sijui sana sana, mimi najua kuna urafiki katikati ya engineer na Morin. Ni watu ambao wanafahamiana, pata habari ni marafiki. So inawezekana kwenye kutafuta nani akae, ameona mchague Morin ambaye alipita Azam kama kocha mkuu, akatokea MC msimu wa pili huo, kavutiwa na style of playing, kaona mweke. Lakini zipo story kwamba kuna mwaka 2020, 21 Yanga alifungwa na Rivers United ya Nigeria, walitolewa ile mechi. Uongozi wa Yanga ikiwemo Rais Hersi walitaka mechi muone Nabi, lakini nikapata habari Gharib alisema dozi ya kwanza, timu ina wachezaji wengi wapya, ilikuwa sio rahisi kupata muunganiko, tulifunga moja tuwaone huko mbele itakuwaje. Ilivyo bahati Nabi akaicontrol Yanga hajawahi kutokea,
Yeah.
akaicontrol sana, lakini kwenye ile process alikuwa anashinda goli moja moja moja, watu wanachoka. Kipindi cha pili akawa anaulizwa, mimi nilipata taarifa za Kachero, Nabi atakiwa kutoka na kwenda pale alikuwa Cedric Kaze ambaye alikuwa ndo anarudia mara yake ya pili.
Mm. Yeah.
Cedric Kaze